Yetu. Timu nyingi sana zinashindwa kutofautisha kitu kati ya possession na kitu kinaitwa field tilt. Yaani kuna kupossess na umepossess wapi? So unajua ile mtu na wapinzani wote wamepaki basi, wewe unapiga pasi kwenye nusu yako, afu watu wanashangilia kwamba sisi tunapiga pasi, sisi tunapiga pasi, mnafanya ile ring possession, mpira unaenda kwa full back kwa sababu hawezi kwenda mbele, wapinzani wamejaa kwenye nusu yao, wameseti labda ile low block, mnarudi tena kwa beki wakati mnaenda kwa upande mwingine. Kwa hiyo mnakuwa mnacheza pale. Ile sio possession yenye faida, lakini possession yenye faida ni ile possession ambayo mna possess huku mnavunja mistari ya mzuiaji au ya wazuiaji kuelekea kwenye goli lake. Hiyo ndio inaitwa field tilt, au mnapata kitu kinaitwa positional superiority, yani mna extract position kuelekea kwenye goli la mpinzani. Kwa hiyo hiko kitu unakiona Yanga jana walikuwa wanakifanya, wanavyopossess hawapossess mpira hautoki kwa Baka kwenda kwa Job kwenda kwa Yao, hautoki tena hivyo hivyo kwenda kwa nani, kwa Kibabage. Wanapossess, wanavunja mistari. Ukitoka kwa Mudathir unaona unaenda kwa Ki, unaenda kwa Pacome, unafika kwa Mzize, unaenda pembeni kwa watu wa pembeni, wanaendelea kulisogelea goli la mpinzani, yani wanapossess katikati ya mistari. Kwa hiyo hii ni possession yenye faida. Kwa hiyo kwa staili hiyo ina maana utamfikia mpinzani na utamfunga goli. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kati ya possession na field tilt. Unavyoona space, cheza kwenye space, usicheze huku sehemu ya wazi. Cheza kwenye sehemu ambayo ina pressure, ndio sisi tutajua ubora wako. Kwa hiyo